Es Salaam. Hii ni Dunia Duara. Karibu mtazamaji, tukuangazie taarifa kutoka ndani na nje ya Tanzania. Mie ni Shakira Rashid. Wananchi wa jiji la Dar es Salaam wameiomba serikali kutoa elimu zaidi juu ya chanjo ya ugonjwa wa korona iliyozinduliwa na Rais Samia Suluhu Hassan, kwani wengi wao hawana uelewa wa kutosha juu ya umuhimu wa chanjo hiyo. Tupate taarifa zaidi na Zaituni Hussein.
Ikiwa ni siku moja baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuzindua utolewaji wa chanjo ya Uviko 19 kwa watu walio tayari kuchanjwa, Mlimani TV imezungumza na wananchi kutaka kujua uelewa wao juu ya umuhimu wa chanjo hiyo. Katika maoni yao, wengi wanaonekana kuwa na uelewa mdogo juu ya chanjo hiyo na wengine wakihitaji elimu zaidi.
Kwa jina naitwa Lucas Samani Mzava. Kuhusiana na issue ya corona, mimi ningependa kuwasihi yani Watanzania waweze kuwapa ushirikiano madaktari, watu waweze kwenda kupatiwa chanjo na watu waweze kufuata sheria zote ambazo zimewekwa na serikali, ikiwemo na kuchukua tahadhari juu ya swala zima la corona.
Emmanuel Boaz Mwakyusa. Kwa kweli sijajua ile chanjo iliyoingia mpaka sasa hivi bado hatujafahamu, ila tunaambiwa kuna chanjo imefika kwa ajili ya kutibu corona kwa ajili ya wananchi, lakini bado hatujajua chanjo yenyewe, hatujapewa tiba wala dawa, bado hatujajua. Wala hatujaelimishwa vizuri. Mimi ninavyofahamu, kama mimi najua chanjo ni kwa ajili, yani kama vile msaada, yani kwa ajili ya kujikinga, ni dawa ya kujikinga kwa Watanzania kwa magonjwa kama corona, maambukizi ya magonjwa.
Naitwa Ayanda na ni mkazi wa science hapa hapa. Corona naifahamu kwamba ni ugonjwa, tena ni ugonjwa hatari sana.
Vipi kuhusiana na chanjo?
Chanjo ni nzuri kwa sababu ni kinga. Chanjo ni nzuri kwa sababu ni kinga. Naona watu waondoe hofu kwa sababu mpaka rais ameamua kwenda kuchanja. Hilo swala mimi naona ni swala zuri sana la kuchanja.
Hatua hii inajiri baada ya sitofahamu miongoni mwa wananchi kuhusu usalama wa chanjo hizo, hali inayotishia kuwepo kwa utayari na mwitiko mdogo wa kupokea chanjo hiyo. Hivyo kuna umuhimu wa serikali na wadau mbalimbali wa masuala ya afya kutoa elimu ya kutosha kwa Watanzania ili kuhakikisha mpango wake wa kukabiliana na korona kama ulivyotangazwa na Wizara ya Afya unafanikiwa. Zaituni Hussein, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukran sana Zaituni Hussein kwa taarifa hiyo. Na tukisalia hapa hapa jijini Dar es Salaam, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imetolea ufafanuzi kitendo cha watumishi wa afya kutoa chanjo ya korona bila kuvaa mipira maalumu mikononi kuwa ni sahihi kulingana na miongozo ya kimataifa. Tupate taarifa zaidi.
Katika taarifa iliyotolewa kwa umma kupitia mitandao ya kijamii ya wizara hiyo inaeleza kwamba kwa mujibu wa mwongozo wa kiafya, gloves haziruhusiwi kuvaliwa wakati wa kuchoma chanjo yoyote na pia kwa chanjo ya Uviko 19. Wakinukuu mwongozo kutoka taasisi ya Washington State Department of Health iliyotolewa mapema Januari mwaka huu, inaeleza kuwa gloves haziruhusiwi kutumiwa na wataalamu wa afya wakati wanapotoa chanjo ya Uviko 19, labda tu ikiwa mhudumu wa afya na mpatiwa chanjo wanaweza kuingiliana kupitia majimaji ya mwilini yenye vimelea vya virusi. Mwongozo huo unaongeza kuwa ikiwa mhudumu wa afya hatovaa ipasavyo gloves zake, inaweza kurahisisha usambaaji wa vimelea. Hivyo wizara inawataka wananchi kutokuwa na hofu, kwani mhudumu aliyetoa chanjo kwa Mheshimiwa Rais na viongozi wengine alikuwa sahihi kutovaa gloves. Wakati huo huo, management na watumishi wote wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto wametoa salamu za pongezi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kuzindua zoezi la utoaji wa chanjo ya Uviko 19 kwa wananchi.
Wafanyabiashara waliohamishwa kutoka soko lililoungua la Kariakoo kwenda soko la Machinga Complex wameiomba serikali kuamuru wale waliorudi Kariakoo warejeshwe ili kuleta usawa na upatikanaji wa wateja. Tupate taarifa zaidi na Frank Deusi.
Wakizungumza na Mlimani TV, makamu mwenyekiti wa wafanyabiashara wa mboga mboga Asmani Abdara amesema kumekuwa na changamoto ya kukosa wateja kwenye soko la Machinga Complex baada ya wenzao kurejea Kariakoo na kuacha meza wazi.
Kuja hapa tunapata changamoto na ugumu wa biashara katika eneo hili kulingana kwamba sio rafiki na namna tulivyokuwa tunafanya biashara katika soko la Kariakoo. Hapa kuna changamoto ya awali kwamba changamoto ya kwanza inayotusumbua wateja Tuliokuwa namna tunawauzia katika soko la Kariakoo, tumehamia katika mazingira haya hapa, lakini wao bado hawajapata kutujua tuko maeneo haya, kulingana kwamba kule tulikotoka kuna wengine wanafanya biashara zile zile ambazo sisi ndo tumekuja nazo huku. Ikifikia kuona hivyo, mteja akija akihitaji kitu Kariakoo anakipata. Kwa hiyo ni changamoto kubwa yeye kutoka kule akifuate kitu kile kile hapa wakati kule amekipata. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili kwamba mazingira ambayo tumeambiwa kwamba tutatengenezewa ya soko hili hapa mpaka sasa hivi bado ndio hivyo, kama unaona kweli tunaona na jenzi, lakini kwamba hatuoni ule ushirikiano wao kuonesha kwamba sisi wanatujali vipi kulingana na mazingira tulionayo. Lakini tukiachana na hivyo, hatuwezi sana kuwatafuta wao kwamba upande wa kujenzi, wakati changamoto kwanza ya biashara sisi wenyewe ni ngumu, vitu vinatuozea, tunatupa, hatuna jinsi nyingine, wala hatuna namna ya kufanya.
Naye Sadiki Sare ambaye ni mfanyabiashara sokoni hapo ameipongeza serikali kwa kuwawekea mabati ili kujikinga na mvua na kuiomba iwasaidie kwa upande wa usafi na walinzi ili wafanye biashara wakiwa huru.
Shinda, unajikuta kutwa nzima wanashinda, labda wanaweza kupata wateja wawili watatu, na ni wale wale ambao walikuwa wanatoka Kariakoo. Lakini hili linachangiwa na sisi wenyewe wafanyabiashara, kwa sababu tumeletwa hapa, lakini unakuta tumejigawa, wengine wameshindwa kuvumilia, ikifika muda ameona hajauza, basi anafungasha mizigo anarudi kule kule tulikotoka kwenda kupanga barabarani. Kwa hiyo changamoto ilikuwa naomba serikali iweze kutusaidia kwa hilo, ili kuhakikisha wote tunarudi kama timu, tunakuwa pamoja, ili kuwavutia wateja waje kwa wingi na tuweze kufanya biashara. Na lingine tunashukuru serikali kwa kutujengea mabati. Nafikiri yatapokuwa tumepata mabati basi tutafanya biashara vizuri, labda naweza kuwavutia hata wale wanaokimbia mabarabarani wakarudi na tukafanya biashara. Lakini kwa tunaomba na serikali tusaidie tena katika swala la usafi, kwa sababu usafi hapa imekuwa na changamoto. Kwanza tujue kina nani wanafanya usafi, alafu vile vile kuna swala la ulinzi nalo limekuwa nayo changamoto. Kwa hiyo nafikiri changamoto tukiomba zitatuliwe ili tuwe na usalama, hata tunapokwenda majumbani tuhakikishe mali zetu zinakuwa salama.
Kwa upande wake Fatuma Hassani amesema biashara imekuwa ni ngumu na kuna siku tangu wanapofungua asubuhi mpaka jioni hakuna wateja.
Hasani au Mama Sungura, nauza mboga mboga. Changamoto iliyokuwepo kwenye soko letu ni kubwa, wateja hakuna, yaani wateja hakuna. Unakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni unafunga biashara hujamuuzia hata mteja mmoja.
Hali unaionaje ya soko sasa?
Hali ya soko ni bado hatujaelewa mpaka hatima yetu, mpaka hivi sasa hatujaelewa.
Una kipi cha kushauri serikali au kuomba serikali?
Serikali naishauri kwamba ikiwezekana wale wenzetu waliokuwa kule, yani tuwekwe pamoja. Ikishindikana basi wakarabati ile soko turudi kule kule.
Fran Shulia, Mlimani TV.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimezindua ripoti ya haki za binadamu na biashara Tanzania kwa mwaka wa 2020-2021 kufuatia utafiti uliofanywa katika mikoa 15 ya Tanzania bara kuchunguza utekelezaji wa haki za binadamu na masuala ya biashara. Grace Isaac ana taarifa zaidi.
Akizungumza katika uzinduzi wa ripoti hiyo makao makuu ya kituo hicho Kijitonyama jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji na wakili wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Anna Henga amesema ripoti hiyo ni ya 4 kwa mwaka huu, uandaaji wake ukiwa umeanza tangu 2012 ikiainisha hali ya haki za binadamu na biashara hapa nchini na ikihusisha kutembelea maeneo ya kazi ya kibiashara, kampuni, mashirika, wanajamii, mamlaka ya udhibiti na maafisa wa serikali za mitaa.
Biashara. Ripoti hii ililenga kuangalia biashara zinaheshimu vipi haki za binadamu. Kwa hiyo tulipita katika mikoa 15 kama sampuli yetu, tukapita kwenye makampuni, kwenye taasisi za udhibiti, tulipita kwa wafanyakazi, kwa madereva wa malori, kwa wajenzi na kadhalika, kuangalia jinsi gani haki za binadamu zinaheshimika.
Sasa tuligundua mambo kadha wa kadha, lakini makubwa ni masuala ya mikataba ya ajira. Wafanyakazi wachache sana wana mikataba ya ajira na imeshuka ukilinganisha na mwaka jana. Kwenye ripoti yetu ya mwaka jana ilionyesha kwamba 84% ya watu tuliowahoji walikuwa na mikataba ya ajira. Lakini mwaka huu ni 59%, yani imeshuka kutoka 84 mpaka 59. Pia tumegundua kwamba masuala ya muda wa masaa ya kazi, wafanyakazi wengi wamelalamika kutokupewa fedha ya ziada kwenye masaa ya ziada, au kutokulipwa kabisa wanapokuwa wamefanya kazi kupita kiasi. Kuna makampuni ambayo yanafanya kazi wafanyakazi wake masaa 12, masaa 13, 10 mpaka 14. Lakini ukiangalia sheria ya kazi inasema mfanyakazi afanye kazi masaa 8 tu kwa siku au masaa 40 kwa wiki. Kwa hiyo tumegundua bado hali inaendelea kudorora. Lakini kitu kikubwa pia ni swala la uviko 19, kwa sababu mwaka jana kama mnakumbuka ndio ilikuwa kipindi ambacho uviko 19 kwa kwetu ilikuwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo makampuni mengi yalifungwa, kwa hiyo wafanyakazi wengi walikosa ajira, wafanyakazi wengi walipunguziwa mishahara yao, wafanyakazi wengi walivunjiwa haki zao kwa sababu ya uviko 19. Kwa mfano kuna walimu wa shule za binafsi, kwa sababu shule nyingi za binafsi zinategemea ada ili iweze kuendesha na kulipa mishahara. Wengi walikosa mishahara yao, wengine walicheleweshewa, wengine walikosa kabisa. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto kubwa. Tumeangalia pia masuala ya jinsia, tumeona kwamba wanawake wengi bado wako katika sekta isiyo rasmi. Wengi hawana mikataba ya ajira, wengi wanafanya kazi kwenye mazingira magumu, na mazingira magumu hayo wanafanya kazi na wengine na watoto migongoni. Kwa hiyo hata haki za mtoto pia zimekuwa zikikiukwa kwenye kupitia hali hii ya haki za binadamu na biashara na hali ya ugumu wa maisha. Kwa hiyo haya ni machache ambayo tumeyaona kwenye ripoti hii.
Kuhenga amesema data za pili zimepatikana kupitia ufuatiliaji wa vyombo vya habari na kukagua ripoti, sheria, kanuni na hati nyingine juu ya sheria za kazi na kubaini changamoto mbalimbali za ukiukwaji wa haki za binadamu na haki za kibiashara ikiwemo watu kutolipwa ama kucheleweshewa mishahara, usitishwaji wa ajira kwa njia isiyo ya haki, punguzo la mishahara lisilo la haki, vitisho vya maneno, udhalilishaji wa maneno na kukataliwa kwa likizo na nyingine nyingi.
Watu ambao hawapati kabisa likizo ya uzazi, yani anapojifungua ukiondoka umeondoka na kazi yako umepoteza. Hiyo tuligundua na tumeweka takwimu zake kwenye mikoa tofauti tofauti. Kuna watu ambao hawachukui likizo zao za uzazi, hasa wanaume. Wanaume hawachukui likizo zao zile za uzazi, aidha kwa kutokujua au kwa kukataliwa, kwamba sio wewe uliojifungua, kwa hiyo unakwenda wapi? Kwa hiyo tumeona ilikuwa ni changamoto. Kuna watu ambao wamekataliwa ajira kwa sababu hasa wanawake, kwamba wananyimwa ajira kwa sababu ni mwanamke, anajua kwamba yuko katika umri wa uzazi, atakaa siku 84 au siku 100 kama akijifungua watoto mapacha, kwa hiyo wamekataliwa ajira. Kwa hiyo hizo vyote vipo kwenye ripoti yetu na tumetoa mapendekezo kwa mamlaka husika ziweze kufuatilia hayo masuala kwa sababu ni uvunjifu wa haki za binadamu.
Aidha, afisa mwandamizi wa shirika hilo Fundika Wazambi amesema kuwa ukiukwaji wa utekelezaji wa haki za binadamu na biashara ni matokeo ya uelewa mdogo wa wananchi na wafanyabiashara kuhusiana na haki zao na njia sahihi za kufanya ili kupata stahiki zao. Utafiti huu umebainisha kushuka kwa mikataba ya ajira ambapo 59% ya wafanyakazi wengi walikuwa na mikataba huku 41 wakiikosa. Pia imeangazia hali ya binadamu na biashara ikiwa ni pamoja na athari za uviko 19 katika sekta ya biashara, hususan kwenye mikataba ya ajira kati ya wafanyakazi na waajiri, usitishwaji wa ajira usio haki za ulipwaji wa mishahara.
2020-2021 ni matokeo ya utafiti ambao tuliweza kufanya mwaka huu katika mikoa 15 kama ambavyo imeelezewa, na kikubwa tulikuwa tunaangalia haki za wafanyakazi, haki za ardhi pale ambapo ardhi inatwaliwa kwa ajili ya uwekezaji, uwajibikaji wa makampuni katika ulipaji wa kodi, uwajibikaji wa makampuni kijamii, uheshimu wa haki za binadamu kwa upande wa makampuni, lakini pia tuliangalia ufanisi sasa wa mamlaka za udhibiti na usimamizi katika sekta ya biashara. Na masuala kwa kiasi kikubwa tuliangalia upande wa haki za wafanyakazi. Kwa hiyo asilimia kubwa ya ripoti imejikita katika haki za wafanyakazi, ambapo tumeona masuala mbalimbali. Kikubwa ni mikataba ya ajira. Wafanyakazi wengi bado hawana mikataba ya ajira. Kwa mfano asilimia ya wafanyakazi ambao walidai kuwa na mikataba ya ajira imepungua kwa asilimia 25 kulinganisha na utafiti uliopita wa mwaka 2019, na janga la uviko 19 pia limechangia katika hili, ambapo tuliona Mojawapo ya athari ilikuwa ni watu katika sekta mbalimbali kupoteza ajira zao.
Kufuatia hali hiyo, Kituo cha Sheria cha Haki za Binadamu LHRC kimewaasa watu wote kuisoma ripoti hiyo kwa ajili ya kuimarisha haki za kibinadamu na biashara nchini na kuiomba serikali na mamlaka za udhibiti kusimamia utoaji wa haki za binadamu, kuwashughulikia vikali waajiri wa makampuni ya biashara wanaokiuka agizo hilo.
Utafiti wa ripoti kubwa tutaangalia pia swala la ajira sasa kwa sekta zote. Na tunataka pia tuangalie sekta ya habari. Tumekuwa tukipokea malalamiko mbalimbali katika hii sekta, upande wa haki za wafanyakazi katika hii sekta. Kwa hiyo nadhani tutaangalia pia huko, kwa hapo pia sasa wale ambao wahoji watageuka wahojiwa. Kwa tutaangalia huko, lakini kikubwa ni kwa serikali kuchukua hatua. Athari ni kubwa. Sasa tukaona labda ile ni swala tu la haki za binadamu lituhusu, lakini athari huko mbele ni kubwa sana. Sio tu katika upande wa biashara, bali katika maisha ya watu binafsi. Kwa sababu kama watu hawalipi mishahara yao inavyotakiwa, hawalipi kwa wakati, hiyo inakuja inaleta athari katika ngazi ya jamii, inaleta athari katika ngazi ya familia.
Nikiripotia Mlimani TV, Grace Isaac, elimu kwanza.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatupeleka moja kwa moja katika habari za kimataifa. Mapigano makali yanayovihusisha vikosi vya serikali ya Ethiopia na waasi wa TPLF yameripotiwa mkoani Amhara nchini humo, ishara ya kuwa vita vya Tigray vinasambaa katika mikoa jirani. Taarifa zaidi na George Edmund.
Mapigano makali yameripotiwa mkoani Amhara nchini Ethiopia, ishara ya kuwa vita vya Tigray vinasambaa katika mikoa ya jirani. Maafisa mjini Amhara wamesema majeshi ya serikali na vikosi vya Amhara vimehusika katika mapigano dhidi ya waasi wa Tigray People's Liberation Front TPLF. Hatua hii inakuja wakati wanajeshi wa Ethiopia wakiendelea kutuma vikosi vyake kupambana na waasi. Pamoja na hayo, msemaji wa Waziri Mkuu Abiy Ahmed amesema makubaliano ya usitishaji mapigano uliotangazwa mwezi uliopita hayakutekelezwa, huku serikali na waasi wa TPLF wakinyosheana vidole juu ya kuchagiza kuongezeka kwa mzozo huo mjini Tigray. Katika hali tofauti, mamlaka katika mkoa wa Magharibi wa Benishangul Gumuz zimesema vikosi vya usalama vimewaua zaidi ya wapiganaji 100 wenye silaha ambao wamekuwa wakitekeleza mashambulizi katika vita hiyo. Haya yanaendelea kujiri ikiwa ni takriban miezi 8 tangu kuzuka kwa mgogoro huo mkubwa nchini Ethiopia. Waziri Mkuu mpya wa Haiti Ariel Henry ameahidi kufanyika uchaguzi wa haraka wa taifa hilo kufuatia kuuawa kwa aliyekuwa rais wa taifa hilo Jovenel Moise, huku bado kukiwa na maandamano katika mji wa Prince ambapo waandamanaji wamepiga kambi kupinga mataifa ya kigeni kuingilia masuala ya ndani ya taifa hilo. Henry amesema mpango wa serikali yake ni kufanikisha uchaguzi huru wa kuaminika wenye uwazi ambao utawashirikisha wapiga kura wengi, huku akisisitiza hitaji la usalama nchini humo. Lakini pia amezungumzia kujengea uwezo mfumo wa kimahakama wa nchi hiyo na kuongeza kuwa amekutana na viongozi wa asasi za kiraia. Hii ni tangu ale kiapo chake Julai 20. Hata hivyo, taarifa kutoka katika taifa hilo zinasema takriban watu 28 wametiwa nguvuni kwa tuhuma za mauaji ya aliyekuwa rais wa taifa hilo. Hatua hii inakuja wiki kadhaa mara baada ya kutokea mauaji ya aliyekuwa rais wa taifa hilo Jovenel Moise aliyeuawa Julai 7 mwaka huu. Na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amekutana na mkuu wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom huko Kuwait, ambapo ameahidi uungaji wake mkono kwa uchunguzi wa shirika hilo la afya kwa China kuhusu chanzo cha janga la virusi vya corona. Taarifa ya msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Ned Price inasema Blinken anasisitiza hitaji la awamu mpya ya uchunguzi ambayo itafanyika kwa wakati, yenye kujikita katika ushahidi, uwazi, kuongozwa na wataalamu na pasipo kuingiliwa. Shirika hilo la afya duniani lipo katika shinikizo la uchunguzi mpya na wa kina wa namna gani ugonjwa huo ambao umesababisha vifo vya takriban watu milioni 4 duniani kote ulivyozuka. Ikiwa ni takriban mwaka mmoja tangu kuzuka kwa janga hilo, WHO iliweza kuipeleka timu huru ya wataalamu wa kimataifa mjini Wuhan kwa shabaha ya kuwasaidia wenzao wa China kulisaka jawabu hilo. George Edmund, Mlimani TV.
Asante sana mtazamaji kuwa nasi tangu hapo awali mpaka hapa tunahitimisha. Mie ni Shakira Rashid.